Naitwa Shani Charles, na miaka 30, nina mume na mtoto mmoja ambaye anaitwa Malki Hashim. Tunaishi Goba. Mimi ni mzazi wa Malki Hashim ambaye alifanyiwa kitendo cha kikatili na mdada wa kazi siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa kazini, nilikuwa katika majukumu yangu na dada alikuwepo nyumbani. Kila mtu alikuwa tayari ameshaenda kwenye majukumu yake. Ilikuwa ni mida ya saa 12 kama na nusu hivi jioni. Nikapigiwa simu na jirani yangu mmoja anaitwa Mama Zai. Akaniambia, Mama Malki, fanya haraka, mtoto huku amekatwa shingoni. Nikasema ah, nikazima ghafla mashine, nikachukua simu, nikawaambia wale wenzangu, jamani mimi naenda nyumbani. Kuna nini? Nikamwambia nimepigiwa simu Malki amekatwa shingoni, tutawasiliana. Kwa nikakimbia nikakutana na bodaboda chap, nikamwambia naomba nipeleke nyumbani. Bahati nzuri pia bodaboda naye nilikuwa namfahamu. Akanipeleka moja kwa moja, nikamwambia kimbiza. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia kuna shida huku, kwa naomba tuwahi. Kwa tukawahi, tunawahi. Tulipofika njiani akanipigia simu akasema, Mama Malki, fanya haraka, unafeli wapi mdogo wangu, muwahi mtoto kabla hajafa. Basi nika sasa sielewi, nikakimbia haraka haraka. Basi nilipofika maeneo ya jirani nikaona watu pia wanashuka kule nyumbani. Nikasema, jamani kuna nini, mbona mnanichanganya? Wakati bado nipo kwenye bodaboda. Kwa hiyo tukawa tumeenda na bodaboda, tukafika pale tukawa tumesimama kwenye kinjia ambacho pembeni ndo nyumbani. Kwa hiyo baada ya kusimama kuna mtu akaniambia, Mama Malki, Malki yuko huko. Basi nikatupa simu pale na viatu na pochi nilikuwa nayo, nikakimbia moja kwa moja mpaka pale aliponielekeza. Nilipofika nikamkuta mwanangu amekaa hivi, damu zinatiririka mpaka miguuni, yani ameloa damu. Kwa hiyo nilipofika walikuwa wamemfunika mtandio wa dera. Nikamnyanyua yule mtoto, nikakimbia mpaka kwenye bodaboda. Akaniambia simu, nikamwambia nipe. Akanipa vitu tukawa tumeondoka. Tumeenda tumefika kama hata kilomita 100 hatukufika. Nikawa namuuliza mwanangu, naambia mwanangu usilale, usilale, umesikia? Niambie nani kakufanyia hivi? Akaniambia dada. Sasa anavyoongea vile sauti haitoki. Basi nikamwambia usijali mwanangu, utapona, umesikia? Utapona, mamako nimekuja, utapona. Huku tunaenda. Kwa sababu nilikuwa nimemshika hivi. Hata kule nilivyomnyanyua nilimchota tu hivi. Basi tukaenda. Nakumbuka tulipofika njiani sasa kwenye barabara ya lami, nikamwambia bodaboda twende BNB. Nikamuuliza, nasema lakini nimembeba mtu tayari, giza limeshaanza kuingia. Sijui ameumia vipi. Kwa niliona tu kwa sababu alikuwa ameumia upande huu hapa hapa hivi ndo nilipoona alikuwa amekatwa kabisa. Basi nikachukua simu, nikawasha tochi, nikamwangalia. Sasa ile namwangalia naona hapa kwenye koromeo amekatwa kabisa. Yaani amekatwa kabisa, yani kwamba anavyokuwa na hema ile pumzi inatoka hapa nje. Kwa sasa kile kitendo ndio mimi ambacho kilikuwa kinaniogopesha, nikapiga kelele. Nikamwambia kimbia haraka. Tukaenda moja kwa moja mpaka hospitali. Nilipofika pale BNB nilishuka nikaanza kukimbia mule ndani, napiga kelele, jamani nisaidieni mwanangu. Nikakimbia, wakaniwahi pia, wakaniwahi moja kwa moja mpaka wakafika, wakaniambia mlaze mtoto kwa kitandani. Nikamlaza, lakini nikawa nimemlaza na tetemeka tu jinsi ambavyo nilimuona, nilikuwa kwa sababu sijamuona alikuwa hana nguo, umeona. Kwa hiyo nikaa natetemeka. Basi nikamchukua mtoto, mimi nikaa nimekaa pale pembeni, wale wakawa wanafanya nafikiri mambo yao. Basi wakaniambia toka nje, nikaa nimetoka nje. Kwa hiyo nilipofika pale nje, wakati niko njiani kuna dada yangu nilimpigia simu ambayo tunafanya naye kazi, nikampigia nikamwambia naomba uchukue hela zote uje huku BNB. Akaniambia sawa. Kwa hiyo nikaa nimekaa pale, yani nilikuwa mimi nimekaa naomba tu, kwa sababu kile kitendo cha kusema kwamba nalia nini kama nilipigwa ganzi. Nikawa tu naomba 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 naomba, nasema Mungu msaidie mwanangu apone, navunja roho ya mauti. Yani naongea naongea, wananiambia tulia, huyu naye vipi, lakini Moyoni mwangu nasema mwanangu hajafa, mwanangu tu ni mzima. Basi baada ya hapo tukapewa transfer kuja hadi Muhimbili. Kwa hiyo tulipofika Muhimbili nakumbuka ilikuwa nimeshafika saa 3 usiku. Tulipofika Muhimbili hapa tukaenda hadi emergency, wakatuanza kutuhudumia haraka haraka pale na nini na nini, tukafanya malipo, wakaanza kutuhudumia. Baada ya hapo nakumbuka ilikuwa imefika kwenye mida ya saa 9 usiku. Wakatutoa pale emergency, tukaenda mpaka moja kwa moja hadi ICU ya watoto. Basi kwa hiyo mimi mpaka kufika hapa leo hii naongea, nimepata mpaka nguvu za kuweza kuongea ni kwa sababu ya kile kitendo ambacho madaktari wa Muhimbili, manesi wana upendo sana. Yaani imagine mtu anamnyanyua mtoto amelala, ile wanampeleka kupima CT scan, amelala, mtoto amelala, unajua alilala siku nyingi, afu wanamwambia pole Malki, utapona, pole baba, tunakunyenyua. Yaani ina maana ni mtu ambaye mwenye upendo, ni kwamba mtu asikii lakini wanampetipeti, wanambembeleza, yaani wamemhudumia sana. Madaktari pia wamefanya kitu kikubwa sana kwa mwanangu.
Pengine sasa huyu dada mna muda gani tangu mwanze kuishi naye?
Huyu dada kwa sababu nakumbuka ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 12, nikawa nimepewa huyo dada kwamba kuna mtu aliniambia kuna ndugu yangu anataka kurudi Kigoma, kwa hiyo kama kuna kazi hapo ofisini kwako mpatie. Nikamwambia mimi ofisini kwangu sina kazi kwa sasa hivi, sitaki mtu, ila tu mtu ninayetafuta ni wa nyumbani, kwa sababu dada nyumbani sasa hivi sina. Yule aliyokuwepo kumbe amekuja na mimba, na mimba inamsumbua, kwa hiyo imebidi tumpeleke kwao. Umeona? Basi akaniambia huyo hana shida kabisa. Nikamwambia sawa kweli. Akaniambia yeye yani anachohitaji ni kuishi kwa upendo na nini na nini. Kweli. Nikamchukua yule binti, alikuwa ni mpole, mpole, afu alikuwa bado ni kadogodogo kapole, yani alikuwa anampenda mwanangu kiasi kwamba kuna siku dada alisema nataka niende Morogoro mara moja kwa dada, nataka niende nikamuombe msamaha. Nikamwambia sawa.
Msamaha alikuwa amefanya kosa gani?
Anasema alimkosea dada yake, kwa hiyo akashindwa kujishusha. Akasema naenda Ijumaa nitarudi Jumamosi.
Alikwambia ni kosa gani alikuwa amefanya?
Alisema kwamba dada yake alikuwa yeye ana cherehani dada yake, afu yeye ana smartphone. Kwa hiyo dada yake akamwambia tubadilishane, wewe nipe smartphone mimi nakupa cherehani. Kwa hiyo anasema dada yake akawa amekubali, akawa amempa ile smartphone. Umeona? Kwa hiyo baadaye wakati anataka kuondoka dada yake akamkatalia kumpa ile nani ile, umeona?
Na alikuwa ni mtu wa aina gani sasa wakati unaishi naye kipindi chote?
Yaani alikuwa ni mpole, tulikuwa pia tunamwamini kwa sababu yani ni mtu ambaye anajua ndani hela inakaa wapi, anajua na hachukui. Umeona? Na nilikuwa najitahidi kila ikifika siku yake ya kupewa hela lazima nimpe, hata kama nitapitiliza labda siku 3. Namwambia nivumilie labda siku 3 hizi nikutafutie wewe pesa yako, kwa sababu ananiambia hamna dada, tulipie kwanza kingamuzi. Naambia a, mimi mambo ya kuwa nakulipa hela nasema eti niwekee, ikifika hela ndo nikupe, mimi siwezi kukulipa pesa zikiwa nyingi, nazitoa wapi? Basi kwa hiyo hata nilipokuwa nikimpa namuuliza, wewe pesa zako unazifanyia nini? Kwa sababu nyumbani nilikuwa nguo, viatu, mafuta ya kupaka, sijui simu nilimnunulia kwa sababu alikuwa hana simu. Umeona? Yaani alikuwa hanunui kitu chochote, kwa sababu ilikuwa mpaka ikifika siku, dada, mimi nataka niende nikanyoe, naambia sawa, nachukua hela huko huko, naambia tutapiga mahesabu jioni, anaenda kunyoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye pesa yake ukimuuliza akwambia nilimwazima sijui mama mdogo, sijui nilimtumia sijui bibi, hivyo. Kwa hiyo mpaka hata siku ambapo ameondoka hakuchukua pesa yake iliyokuwa imebaki, aliacha. Kwa hata zile pesa za mule ndani zote aliziacha, simu aliacha, nguo aliacha.
Na sasa wakati wote yuko anaishi na mtoto, hakuna utofauti wowote uliouona kati yake yeye na mtoto?
Yaani ndio maana mimi mpaka nilikuwa nasema sijui ni kitu gani kimempata, kwa sababu kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi naye, upendo ambao tuliokuwepo nao mule ndani, Sababu sisi mule ndani ni kama wote tunafanana. Umeona? Hakukuwa na utofauti kwa sababu hadi imagine mtu anasema nataka kuondoka, yule mtoto nataka niende kwa dada. Hiyo siku alivyosema naenda kwa dada yake, mtoto anamlilia, dada usiende. Mtoto analia analia, hataki kwenda. Alikuwa akilala anamkumbatia, na hicho ndo kilimpelekea mpaka hata hivi sasa hivi usiku anashindwa kulala.
Mtoto kwa nini anashindwa kulala?
Kwa sababu mara nyingi alikuwa akilala dada anamkumbatia. Kwa alikuwa hata akifika usiku anasema mama dada. Namwambia basi pole pole, achana naye, dada atakuja.
Na mpaka sasa hivi bado anamuulizia.
Mpaka sasa hivi kuna muda anauliza mama, dada yuko wapi? Sema ni kitu ambacho tunampotezea ili asahau, kwa sababu mwanasaikolojia amesema kwamba inabidi asahau. Kwa mpaka leo hii namshukuru Mungu anaendelea vizuri mwanangu. Watanzania wametusapoti baadhi, wametuombea sana. Ina maana bila maombi yao sisi tusingefika hapa tulipofika.
Na sasa baada ya kutoka hapa, unafikiri utaweza tena kuishi na msaidizi wa kazi nyumbani?
Mimi hapana. Unajua kwa sababu nilikuwa najua wale wadada wanaonyanyaswa ndio wanaofanya vitendo vibaya. Lakini sasa kama mtu ambaye anaishi vizuri, hanyanyaswi. Kwa sababu hata yeye mwenyewe jeshi la polisi lilipombana linamuuliza kwa kweli.
Na sasa unafikiri wazazi tufanyeje ili watoto wetu wawe salama, kwa sababu tunawategemea wasaidizi wa kazi?
Yaani mimi nilichokuwa naomba, kwa sababu mtu anakuletea mtu kutoka kijijini kwamba huyu na hivi na hivi na hivi na hivi, na unakubali unaishi naye kwa mapenzi. Japo kuna ambao wanawanyanyasa pia, wadada wanafanya vitendo vingine vibaya kwa sababu wanakuwa wananyanyasa. Kwa hiyo nafikiri kwamba jamii pia serikali ingeanzisha utaratibu wa mtu anasajiliwa, kwamba mtu anayekuwa dada wa kazi hata at least labda wangetoa hata kiwango cha mshahara kwamba mdada anapatikana sehemu fulani, kwamba ukitaka mdada unaenda sehemu fulani unamchukua, unalipa kama ni kampuni kama ni nini hivyo. Muona.
Na kwa hali ya matibabu sasa yamefikia wapi mpaka leo tunaongea?
Kwenye swala la matibabu, kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu mpaka hapa tulipofika bila yeye kuweka mkono wake, sijui mimi ningekuwa ni mgeni wa nani, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nikienda mule ICU, mtu akiniuliza mtoto anaendeleaje, namwambia anaendelea vizuri, lakini nikitoka pale nikikaa peke yangu nalia tu. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba atagharamia matibabu yote ya mtoto, nilishukuru sana, nilishukuru. Mpaka sasa hapa tulipofika mtoto anaendelea vizuri na matibabu pia bado yanaendelea. Umeona, kwa hiyo Mungu ni mwema.
Na kwa leo kuna taarifa gani sasa za?
Mpaka leo hapa tumeambiwa kwamba tunaweza tukapata ruhusa muda wowote ili turudi nyumbani.
Na mmeambiwa mfanye vitu gani baada ya kutoka hapa ili kuendelea kutunza afya ya mtoto?
Mwanasaikolojia alisema kwamba inabidi mtoto kwanza kabisa abadilishwe shule, alafu pili hatutakiwi kurudi tena mazingira ya nyumbani almost hata miezi 3 ili mtoto aweze kusahau kile kitendo kilichomtokea. Na pia kubadilisha mazingira ya mule ndani, kwamba unajua sisi tunaishi kwamba chumba ni hiki, sebule ni hii, TV inakaa sijui wapi, sisi tunalala hapa labda sebuleni. Umeona, kwa kubadilisha mazingira kama hayo pia ili mtoto vile aweze kusahau. Pia hatakiwi kuulizwa kitu chochote kinachohusiana na tukio hilo lililotokea. Tutajua tu pa kwenda.
Pengine sasa ni masomo gani ambayo unaondoka nayo kwenye maisha yako? Ni vitu gani ambavyo unafikiri vimebadilika sasa baada ya hili tukio la mtoto wako kujeruhiwa?
Kwanza kabisa, maana sio mimi ninayepitia changamoto kama hizi. Nafikiri kwa mpaka sasa hivi, mara kuna muda umesikia mtoto kapotea, mtoto sijui kakamatwa kaweka kwenye kiroba, matukio yamekuwa mengi. Kwa hiyo yani kitu ambacho kinanifanya nipate somo kwamba kwanza sasa hivi hamna kumwamini mtu yeyote, kwa sababu unavyoishi haujui nani ni mwema nani sio mwema kwako. Na pia tunatakiwa tuwe wazazi, tuwe wa kwanza kuwaangalia watoto wetu. Kuna ile mzazi mtoto anacheza, hujui ameenda kucheza wapi. Mimi nashukuru dada alikuwa Malki akienda kucheza Mbali mpaka kuna wifi yangu akasema, aisee, mmempata dada. Yaani wamekuja hapa kutembea, anauliza Malkia usiende mbali. Umeona? Kwa hiyo nafikiri pia sisi wazazi inabidi pia tuwachunguze wadada tunaoishi nao. Japo mimi nilikuwa najitahidi sana. Kwa hiyo kujitahidi kwangu mimi kumchunguza dada wangu, kitu ambacho nilikuwa nakiona tu katika kila nikimfuatilia, nilikuwa naona yeye anawaomba sana ndugu zake msamaha.
Na ambao hujui ni msamaha wa nini, na ni ndugu tofauti tofauti.
Ndugu zake kama ni dada yake, kama ni kaka yake, anaambia, unakuta message anaambia naomba unisamehe, dada yake naye anaweza
Mtakuwa mnakuja Muhimbili baada ya muda gani yani?
Tuliambiwa kwamba kwanza watatupatia mashine kwa ajili ya kuwa tunamsafisha makohozi, kwa sababu walinielekeza jinsi ya kumfanyia mtoto kumsaki makohozi. Kwa kila baada ya wiki moja ambayo ni siku ya Ijumaa tutakuwa tunarudi hospitalini kwa ajili ya kufanya matibabu mengine, kwa sababu bado walisema kwamba kuna baadaye itabidi wamtoe kile kibomba wamzibe, na pia watambadilishia pile kibomba, watamwekea kibomba kidogo. Kwa hiyo kila siku mabadiliko yanakuwa yanabadilika. Pia mwanasaikolojia alikuwa amemaanisha kwamba inabidi mtoto apelekwe shule ambayo ina uangalizi. Sasa mimi nikijifikiria kwa maisha ninayoishi, nawezaje kumpeleka mtoto shule kama hii? Sina hela. Maisha yangu yenyewe nayajua mwenyewe. Na mtoto wangu ndio huyo huyo mmoja. Nimekuwa nikipambana sana kwa ajili yake, lakini sijui hata hivyo pia mpaka sasa hivi sijui naenda kuishi wapi, kwa sababu kule nilipokuwa naishi sijapanga, nimejenga. Leo hii naambiwa nikae almost kama miezi 4 au 6, hata kama nitakaa kwa ndugu yangu, naye ana familia yake, atanichoka tu.